Mwanzoni kabisa tunamwona mwanamke ambaye alikuwa na hofu kubwa sana, yuko na binti yake. Huyu binti anaitwa Ayano, kwa hiyo ni mama yake Ayano. Anamwimbia binti yake kwa sauti ya chini ili kumtuliza. Muda huo upande wa nje kulikuwa kuna mapambano makali kati ya mme wa mama yake Aya, ambao wote walikuwa na wanajeshi. Msichana alikuwa akimbiwa na mama yake, akamwambia mama yake kwamba kwa sauti ya kunong'ona, naogopa baba yupo tena pamoja nasi. Mama akamfariji binti yake akisema kwamba baba atarudi, hakika atamshinda huyo mtu mbaya na kuja kwetu tena. Nje ya mapambano yakawa yamezidi kuwa makali sana. Mwanaume huyo akawa amemwambia baba wa mtoto, Hiroshima na Nagasaki huenda kweli zilikuwa zimeungua na kuwa majivu, lakini hii haimaanishi Japani imeshindwa. Yeyote anayewasalimisha washirika wake ni msaliti tu. Kisha akaamua kumuua mwanababa huyo. Wakati huo sasa, upande wa ndani, mama akamkabidhi binti yake hirizi ambayo ilikuwa na kengele, akamwambia kwamba hii itamlinda, imetulinda familia yetu kwa muda mrefu sana, hii hirizi nilipewa zamani sana. Kisha akawa amemfunga mtoto wake shingoni, akimwambia kwamba ukihisi umenikumbuka piga kengele hii, lakini tambua kwamba mimi ninakupenda, nitakupenda milele. Ghafla yule mwanaume aliyomuua mume wa nyumba hii akawa amefika hapa, nyinyi wote ni wasaliti. Yule mwanaume akawa amewaua hawa watu. Karibu tuangazie kisa hiki kiundani zaidi. Link ya WhatsApp channel iko hapo chini kwenye komenti kama kawaida. Filamu inaanza, tunamfahamu binti mmoja anaitwa Sara. Huyu yeye ni mwanachuo, yuko darasani. Muda huo mwalimu alikuwa anaeleza mambo mengi sana. Anasema kwamba bila kujali dini, imani ama tamaduni za watu hapa duniani, watu wana mtazamo tofauti tofauti kuhusiana na viumbe wa roho, hususan mizimu. Akasema Wajapani sio watu wa dini sana, lakini wao pia wanaamini kwamba kuna viumbe vya ajabu sana hapa duniani. Waliobaki Wakristo, Waislamu, Wabudha pamoja na Wahindu, wote hawa kuhusiana na mambo yanayoitwa roho ama mizimu, hoja zao zinafanana sana. Sara akawa amemuuliza mwalimu wake, wewe binafsi unaamini kuhusiana na hao viumbe? Mwalimu akajibu kwamba mimi niko hapa kuzungumzia mtazamo wa kitaaluma tu na sio kukuthibitishia kwamba hao viumbe wapo ama hawapo. Ghafla kuna kijana mmoja, huyo kijana anaitwa Ado, akaingilia akasema kwamba hao viumbe wapo kweli na nimewahi kuviona. Hili jambo lilikuwa limemshangaza sana Sara kwa sababu yeye haamini sana kwenye haya mambo. Baada ya hili darasa, Sara akawa amempigia rafiki yake anaitwa Nida, akamwambia kwamba nitapita hapo mgahawani baada ya kuwa nimekwenda kumtembelea baba yangu. Sasa muda wa darasani hapo, Ado akamwambiaje Sara, siku hizi watu wanaogopa sana kuonekana kama watu wa zamani, watu wanaogopa kuonekana wanaamini mambo ya kimzimu mzimu na roho. Sara akawa amepuuza hizi story, akawa ameondoka hapo, sio vitu vyake kabisa. Sara alipotoka hapo moja kwa moja akaenda kumtembelea baba yake ambaye mara nyingi yeye amekuwa ni mtu wa kwenye magurudumu tu, muda wote yuko chini ya uangalizi maalum. Kuna nesi ambaye anamfuatilia. Baada ya kumsalimu akamlisha chakula na kugundua gauni la mama yake bado limening'inizwa ndani hapa. Mama yake amekwisha kufariki muda mrefu sana. Baba yake akamwambia kwamba imepita muda mrefu Sara, acha kujilaumu. Kuna nini hasa kilichotokea huko eh? Hebu ngoja tuendelee kufuatilia, tutagundua tu. Kweli usiku huo baada ya binti kutoka hapa, akaenda kumtembelea rafiki yake Nida. Yeye anafanya kazi katika mgahawa mmoja huu, ni marafiki wa karibu sana. Sasa wakiwa hapo, Nida akasema kwamba kuna jamaa anakutazama sana hapa, sijui amekuelewa au amekupenda. Huyo mshikaji ndio yule yule Ado ambaye ni mwanachuo mwenzake. Sara akawa amemtambua. Nida akaamua waache kwanza, pengine huyo mshikaji amemuelewa Sara, ampe nafasi. Sasa Sara kugeuka nyuma, anamuona ni Ado, lakini kama ana wasiwasi. Sara akaamua kuvunga, aendelee na vitu vyake tu. Sekunde chache kidogo akatazama tena yule mshikaji alipokuwa amekaa, yule mshikaji hayupo. Hasa huyo mshikaji katoka mlango gani na wakati mlango huko hapa mbele? Binti akiwa bado anashangaa shangaa, ikabidi kutoka hapo anaenda kumsubiri rafiki yake nje. Muda huo huo Ado akawa amefika tena hapo. Sara akamuuliza, mbona unanifatafata wewe? Ado akamwambia kwamba Sara, umewahi kusikia kuhusiana na kitu kinaitwa Yomi no Kuni, imani ya Kijapani kuhusiana na mlango unaoelekea ulimwengu wa wafu? Akamwambia kwamba nimegundua mahali ambapo huo mlango upo. Mshikaji akawa amempatia picha akisema kwamba alikutana na roho ya dada yake, yani alikutana na mzimu wa dada yake ambaye amekwisha kufariki muda mrefu sana, na waliongea pia. Akamwambia kwamba ninajua wewe Sara umempoteza mtu muhimu sana kwenye maisha yako na unatamani uzungumze naye. Mshikaji akawa amemkabidhi vitu na akawa ameondoka hapo. Sasa baada ya muda rafiki yake Sara alipofika hapo, wakaondoka pamoja usiku huo. Sara akawa ametafuta mtandaoni kuhusiana na hayo mambo, Yomi no Kuni ni nini? Baada ya kutafakari akawa amelala. Alivyotazama picha ya mama yake akakumbuka mambo ya zamani. Sara alipokuwa mdogo alikaa na marafiki zake wa utotoni ambao walikuwa ni watoto wa kishua shuleni. Walikuwa wakiongea mambo mazito kuhusiana na likizo na kuhusiana na zawadi ambao wamepewa na wazazi wao. Binti alihisi kutengwa kwa sababu mama yake si tajiri na alikuwa hana pesa. Alikuwa anamuona mama yake anasafisha meza, ni kazi fulani ambazo binti alikuwa anaona kama zinamtia aibu. Marafiki zake wakamsihi Sara awasindikize Mo. Sara akaingia katika gari la marafiki zake, aisee ni watoto wa kishua. Sasa ukiwa foleni anamuona mama yake tena yuko hapo anafanya kazi fulani hivi, binti anaona kama zinamdhalilisha. Ghafla pakasikika ajali, kutoka kwenda kuangalia, Sara akamkuta mama yake yuko hapo, Umati wa watu kwa wamezunguka hapo, lakini binti anakuja kushtuka, watu wote hawana nyuso, wanamsogelea binti. Binti akawa ameshtuka kutoka ndotoni. Akiwa hapo binti kachanganyikiwa, na hapo tena anawaona wale watu kwa hofu kwa ameanguka chini ya kitanda. Baada ya muda akaenda kuonana na rafiki yake, akamweleza kila kitu kuhusiana na kitu ambacho alielezwa na Ado. Nida akamkumbusha kwamba Sara, usijisaulishe, tayari umekwisha kwenda sehemu nyingi sana ukihitaji kuongea na mama yako, lakini hilo jambo limeshindikana. Haya mambo hayapo, ni wazi ungeachana nayo, labda mama yako tayari amekwisha kufika mbinguni na kula yanaishi kwa furaha tu. Sara akasema kwamba ni lazima aendelee kutafuta namna azungumze na mama yake, amemkumbuka sana. Sara akambembeleza rafiki yake waambatane pamoja naye. Nida akakubali, akasema kwamba hii ni mara ya mwisho. Kweli wakasafiri hadi mahali ambapo ni hoteli ambayo hoteli ya Sakura. Walipofika hapa ndipo walipoambiwa kwamba huu ndo mlango wa kuelekea ulimwengu wa wafu. Kufika hapo hakuna mtu yoyote eneo hilo. Wakapiga kengele sana, lakini hamna mtu yoyote. Sara akamwona mwanamke mmoja akiwa anatembea kwa mbali. Nida anasema labda huyo ni mgeni mwingine tu kwenye hii hoteli. Wanakuja kushtuka, wanamwona mwanaume mmoja kafika mapokezi hapa, kafikaje, wanashangaa. Nida hili jambo akawa anajiuliza, huyo mtu kaingilia wapi? Mbona sijamuona mtu akiwa anaingia hapa? Jamaa akawa amejitambulisha kwa jina la Idato, akawakaribisha kwenye hoteli hiyo, akauliza mtakaa kwa muda gani hapa? Sara akasema watakaa kwa siku 3. Nida kwenye kutazama tazama akaona hapa vyumba vilivyoandikwa 1 mpaka 10 na kitu huko mbele, lakini anashangaa baada ya kuwa imeandikwa namba 7 imerukia namba 9. Binti akawa amuuliza chumba namba 8 kwa nini hakijaandikwa hapa? Lakini mhudumu akamwangalia tu akampuuza, hakujibu kuhusiana na hilo swali. Akampigia mfanyakazi mwingine akawa amefika hapa. Huyu jamaa anaitwa Fika, wanafanana sura tu hawa washikaji. Na yeye mwenyewe kafikaje hapo, ameshtuka tu yuko nyuma yao. Hili jambo sasa Nida lilikuwa linamshangaza, mbona watu kwenye hii hoteli wanatokea tokea tu. Fika akawapeleka katika chumba cha namba 5 ambacho ndio chumba walichokichukua. Njiani Sara akahisi kama kuna mtu nyuma yao, lakini hakuna anayemuona hapo nyuma. Mwanamke yule aliyeonekana mwanzoni akaonekana tena hapo kwa muda mfupi. Fika akawakabidhi funguo na akawa ameondoka. Nida akachunguza kwenye hiyo nyumba akaona kama kuna ufagio ndani ya kabati. Ikabidi kuuliza ndio taratibu gani tena kuweka mifagio kwenye kabati? Sara akasema kwamba hii ni mila ya zamani kwenye tamaduni za Kijava, mara nyingi ufagio hutumika kufukuza pepo wabaya. Sasa hili jambo Nida alikuwa amini sana kuhusiana na hivi vitu, yani anaona kama story story tu. Sara akaweka picha ya mama yake pembeni ya kitanda, kisha akaenda kunawa uso. Kwenye kioo akaona kwa mbali kama kuna mwanamke amekaa kwenye beseni la kizungu akiwa anaita jina lake. Alipotazama vizuri yule mwanamke katoweka. Akaendelea tena na harakati zake. Kwenye kioo tena kuona kama yule mwanamke tena yupo. Kugeuka nyuma hakuna mtu. Sara alipotoka hapo bafuni, Nida akawa amempiga mshangao kidogo na keki ndogo. Ni siku ya kuzaliwa kwa Sara. Wish kitu. Sara akasema natamani sana kumuona mama yangu. Nida akasema basi na ombi lako litimie. Baada ya Sara kuzima mshumaa, Nida akamwambia kwamba fumba macho, kisha akawa amempatia zawadi ya bangili yenye kikengele kidogo. Sara akawa amemkumbatia kwa furaha. Usiku huo kabla ya kulala akatazama picha ya mama yake na akawa amesema kwamba mama, natamani nikuone mahali hapa. Alivyolala, mwanamke mmoja akawa ameonekana karibu ya huyu binti, anamuita kwa jina lake Sara. Sara alivyoamka akahisi kama kuna uwepo wa mama yake eneo hilo, lakini hakuona mtu yoyote. Siku iliyofuata wakati wanakula, Nida akagundua kwamba Sara hajavaa ile bangili aliyompatia. Sara akasema kwamba nitaivaa baadaye. Msimamizi wa hii hoteli alipofika hapa, huyu jamaa ndo Indato mwenyewe. Akasema kwamba vipi kuhusiana na usiku wenu wa jana, mlilala vizuri? Binti Nida akasema tulilala vizuri, lakini vyumba vyenu ni kama vina vumbi vumbi. Sara akasema kwamba nimesikia hii hoteli ina walinzi. Sasa hili neno walinzi, binti anazungumzia swala la uswahilini. Indato akasema kwamba kama nilivyosema hapo mwanzoni, nyinyi ndo wageni wawili tu mnaokaa kwenye hii hoteli, hamna mtu mwingine. Lakini kama mnamaanisha mizimu au pepo, mimi nina miaka 40 nafanya kazi kwenye hili eneo, sijawahi kuona kitu kama hicho, japo sio siku zote. Jamaa akawa ameondoka. Sara anahisi kabisa huyu jamaa kama muongo muongo hivi, kuna kitu kama anaficha, kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi mwenyewe sivielewi kwenye hii hoteli. Sasa wakati wao wanaendelea kuzungumza, upande wa chumbani kwa Sara, Fika alikuwa huko anaendelea na usafi. Sasa baada ya kuangalia akaona bangili mezani hapo. Hilo jambo lilikuwa limemtia hofu sana, lakini sasa alipokuwa anaendelea kutazama, Sara na mwenzake walikuwa wamefika hapo. Huyu mzee ikabidi kuaga mbio mbio na kuwa ametoka hapo. Sara akawa amemfuata mpaka jikoni. Fika akamuuliza, unataka nini kwangu binti? Sara akasema kwamba kuna mtu aliniambia kuhusiana na hii hoteli, sio hoteli ya kawaida kabisa, kuna mambo ya ajabu yanaendelea hapa. Fika akasema kwamba hii hoteli ni tulivu tu, hadi watu kama nyinyi mlivyofika kwenye hii hoteli ndo mambo huwa yanaanza kubadilika. Ni vyema ukarudi nyumbani kwako, mimi nataka niendelee na kazi. Sara akauliza, kuna rafiki yangu anaitwa Ado, aliwahi kufika hapa? Fika akasema watu wote waliofika kwenye hii hoteli ni wachache sana, hivyo na wakumbuka wote. Kuhusiana na huyo Ado, alikuwa katika chumba namba 8, lakini jamaa alikuwa sio muongeaji sana. Sasa Sara akawa ameshangaa, mbona hii hoteli haina chumba namba 8?
Na akawa amemwambia kama chumba hicho kipo, naomba unipeleke huko kwa sababu kina umuhimu sana katika maisha yangu, ninahitaji kukiona, sitomwambia mtu yoyote. Sasa wakati wao wanaendelea kubembelezana, Nida alikuwa chumbani, akaona kama kuna uchafu fulani hivi usoni. Sasa kwenye kutumbua akamwona msichana mdogo kapita nyuma yake, kuangalia hamna mtu, akaendelea na shughuli yake kwenye uso wake, akamwona tena yule binti kapita. Mara ya tatu yule binti akawa ameonekana tena akiwa anamuita mama. Nida akawa na hofu, akakimbia nje ya chumba, akakutana na Sara pamoja na Fika wako hapo. Hivyo wakawa wameambatana wote kwenda kwenye chumba namba 8. Walipoingia kwenye hicho chumba, ukutani kuna picha kadhaa zimetundikwa hapa. Ikabidi kuuliza hizi picha ni za nani? Fika akaeleza kwamba hizo picha ni za kapteni mmoja anaitwa Kaeda pamoja na mke wake anaitwa Setsuko akiwa na binti yake anaitwa Ayano. Hii familia ndio familia ambayo tuliona mwanzoni mwa filamu wakiwa wameuawa. Akaeleza kwamba hii hoteli zamani ilikuwa ni makazi ya maafisa wa kijeshi, ni jeshi la Japani. Sara akauliza kama Ado aliwahi kuishi kwenye hichi chumba, na je, na mimi naweza kuishi ama kukaa kwenye hichi chumba? Fika akasema kwamba Ado hakuwa rasmi katika hiki chumba, ila alikuwa na ufunguo bandia, aliingia kwenye hichi chumba kwa siri siri, ndipo Fika akaamua kumfukuza kutoka kwenye hii hoteli, kwa sababu hiki chumba ni chumba cha kihistoria, hakuhitajiki mtu yoyote kukaa ama kuishi kwenye hichi chumba, ni chumba maalum sana. Fika akasema kwamba baada ya Hiroshima na Nagasaki kushambuliwa, mfalme wa Japani aliamuru askari wengine wote wajisalimishe. Baadhi ya askari walikataa na wengine waliuawa. Wenzao waliokubali na kujisalimisha waliitwa wasaliti. Askari wote wa Captain Kaeda pamoja na mke wake na binti yake mdogo waliuawa kikatili, na mke wa kapteni huyo pamoja na binti yake waliuawa ndani ya hiki chumba. Wakati wanaendelea na mazungumzo, Indato akawa ameingia hapa, akauliza mnafanya nini hapa? Hivyo ikalazimika wote waondoke kwenye hicho chumba. Usiku huo binti Zara anatazama picha ya mama yake kama kawaida. Ghafla umeme ukawa umekatika. Nida akiwa bafuni akauliza umeme umekatika? Sara akasema ndio, umeme umekatika. Muda huo huo Sara akaanza kusikia hatua za miguu. Akiwa anatumia mwanga wa simu, anaona mwanamke amesimama kwenye kona ya chumba. Kwa hofu akatumia ule ufagio kujaribu kumfukuza yule roho. Mwanamke anaonekana nyuma yake tena, ni purukushani tu. Wakati huo huo sasa upande wa Nida bafuni akasikia msichana mdogo akiwa anamuita mama, na ghafla msichana huyo akaonekana tena mbele yake, anamuita tena binti mama. Binti mbio mbio akatoka chooni, sijui hata kama alitawaza huyu. Baada ya kufika kwa Sara, wote wakiwa wanatetemeka, umeme ukawa umerudi na Indato akawa amefika hapo na kuambia kwamba samahani jamani kwa umeme kukatika. Sasa Nida kashaingiwa na uoga, akapendekeza kwamba Sara turudi nyumbani, haya mambo siyawezi kabisa. Lakini Sara akawa amekataa, akasisitiza kwamba Ado alizungumza na mdogo wake mahali hapa, ni lazima na yeye azungumze na mzimu wa mama yake. Nida akasema kwamba kama ndo hicho unachokitaka basi hakuna namna, tutakaza tu, haturuhusiwi kabisa kuogopa. Baada ya muda wa msosi, Fika akamletea Sara chakula na akamuonya. Baada ya kuwa amemuona yule binti amevaa ile bangili, akamwambia kwamba sio vyema kuvaa hii bangili, ungeivua. Sara akauliza kwa nini? Jamaa akasema kwamba kama itawezekana ondokeni eneo hili. Kabla hajaeleza zaidi, Indato akawa amefika hapo na akawa amemuita Fika. Fika akawa ameondoka, Nida akawa ameungana na Sara. Sara akasema kwamba nataka kulala kwenye chumba namba 8. Akili yake kwa sasa inawaza chumba namba 8 tu. Nida akawa amekataa, sio wazo zuri kabisa. Lakini Sara akasisitiza kwamba Nado alionana na mdogo wake na mimi ninaamini nitakwenda kuzungumza na mama yangu eneo hilo hilo. Ghafla radi kubwa kwa imepiga. Sasa binti kwenye kufunika masikio, ile kengele kwenye kibangili chake ikawa imesikika, na muda huo huo taa zikaanza kuzimazima na kuwaka, na sauti ya mzimu wa Setsuko ikawa inamuita binti yake, inamtafuta binti yake muda wote, aya aya no, inasikika kila pande. Sara na Nida wakawa wamekimbilia chumba cha juu. Wakiwa huko, Nida akaona mzimu wa mtoto nje ya dirisha. Hey, binti alikuwa na kauoga fulani hivi, akafunga kutaka shobo, akaenda kulala akajifunika na mto kabisa usoni. Sasa upande wa binti Zara, yeye akalala akakumbatia picha ya mama yake. Muda mfupi baadaye, sauti ya mzimu wa mama Aya ikawa inasikika hotelini hapa, inamtafuta mtoto wake. Roho hiyo ilionekana ikiwa inatoka katika chumba namba 8. Upande wa Sara akajikuta katika ulimwengu mwingine, kazungukwa na marafiki zake, wanamuita waambatane pamoja naye, waende naye matembezi. Muda mfupi baadaye, Nida akaamka, rafiki yake hayupo kitandani hapo. Ehe, akiwa na hofu binti, rafiki yake kaenda wapi? Mara akaona yule mtoto mzimu mbele yake, na huyu mtoto amemwandama Nida nyinyi, anarukaruka kitandani. Binti akajaribu kupotezea, akageuka nyuma, yule mtoto yuko nyuma yake. Binti akaenda kuchukua ufagio kwenye kabati kwa ajili ya kufukuza yule pepo. Yule mtoto mzimu kakaa juu ya kabati anamwangalia tu akiwa na hofu. Nida akaanguka chini. Nida akaendelea kukimbia, huku ile roho ya yule mtoto inamwandama kila kona anakoenda. Anapojaribu kutoroka ni purukushani tu, hakuna namna, ni kuchanganyikiwa tu. Umewahi kuchanganyikiwa mpaka mikimbio na mitembeo yote kwa pamoja inafanya kazi. Nida hali ikawa ni Mtete. Ndio hali aliyokuwa nayo wakati huo. Sehemu nyingine sasa ambako Sara alipokuwepo akamwona mama yake akiwa amesimama. Alipogeuka Sara akafurahi kidogo, lakini ghafla akawa amejikuta tena ndani ya chumba namba 8. Binti akajaribu kufungua mlango lakini mlango haufunguki. Nyuma yake roho ya Setsuko inamsogelea ikiwa inaita jina la binti yake, yani Ayano, Ayano. Sara akapiga kelele akimuita rafiki yake National Identification Authority. Kweli Nida akawa amesikia sauti ya binti, akawa amefika ile eneo kwenda kumsaidia rafiki yake. Wakati huo huo sasa upande wa Fika anaonekana yuko sehemu moja, yuko bize kuomba. Setsuko akamsogelea Sara huku anaendelea kuita Ayano, Ayano, Ayano. Kabla hajamshambulia, Nida akawa amefanikiwa kumfungulia mlango rafiki yake na kumvuta nje akiwa salama. Nida akamsihi rafiki yake, aisee, siwezi tena kuendelea na haya mambo. Kweli wakawa wamebeba vilivyo vyao, wakawa wameondoka. Walipofika nyumbani, hali ya Sara haieleweki. Nida akamsihi rafiki yake, tuachane kabisa na hizi vitu. Asubuhi iliyofuata Sara akaamka kwa kuamshwa na alam. Alipotoka kitandani akafungua mlango, kumbe bado ni usiku. Hili jambo lilikuwa limemshangaza. Sasa akiwa amechanganyikiwa ni asubuhi ama ni usiku, akawa anazunguka zunguka kugonga milango ya watu wengine kwa sababu anaona kama karudi tena maeneo ya hotelini na wakati walikuwa ishaondoka. Akafika sehemu akaanza kusikia kuna milango inagongwa gongwa kwa sauti za ajabu. Hili jambo lilikuwa limemfanya tena binti ashtuke kutoka ndotoni. Binti akaenda tena kuhakikisha kumekucha kweli ama mambo ndo yale yale. Sasa awamu hii kufungua mlango kutoka nje akajikuta katokea darasani. Haya mambo mbona haelewi? Anamwona rafiki yake mmoja yuko bize kukwaruza chaki juu ya dawati. Akiwa na hofu, binti akakimbilia gizani, akajikuta tena mahali pengine. Mwana marafiki zake wawili wanamuita, twende tukatembee. Sara akajaribu kukimbia, lakini wale marafiki wamemshikilia miguu. Alam tena ilikuwa imelia kwa awamu nyingine. Binti akashtuka tena. Tukio lilikuwa limeonyesha Sara akiwa amekaa na Nida, akamsimulia kila kitu alichokipitia. Binti akasema kwamba kiukweli siwezi tena kutofautisha kati ya ndoto na uhalisia, kila kitu kinatisha. Nida akashauri, kwa hali yako inavyoonekana uende ukamuone daktari, lakini binti Sara akasema kwamba yeye yuko vizuri tu, hamna haja ya kwenda kumuona daktari. Usiku huo Sara akiwa amelala akaanza tena kutapatapa, analala hakulaliki, hakulaliki akilala, kajifunika blanketi lote. Akaanza kusikia sauti ya Setsuko tena ikimuita binti yake Ayano. Mara ule mzimu uko umetokea ndani hilo hilo shuka. Akiwa na hofu akajaribu kukimbia, lakini mlango uko umefungwa. Akatoroka kupitia mlango mwingine, akafika upande wa juu, akamwona mwanamke mmoja akiwa anajirusha kutoka kwenye hili jengo. Akiwa na hofu akarudi ndani tena. Upande wa ndani akaona tena ule mzimu wa yule mwanamama mbele yake ukitoka kwenye chumba namba 8. Binti akalia akiwa amejawa na hofu, akakimbia chini, akamwona mwanamke mwingine akiwa anakoroga kitu fulani hivi kwenye kikombe. Sara akawa amejificha nyuma ya kuta ya mapokezi kule. Yule mwanamke akawa anamsogelea huku anaendelea kukoroga tu kinywaji chake. Baada ya muda pakawa kimya. Sara akasimama kuangalia. Ile sauti tena ilikuwa imesikika nyuma yake. Alipogeuka akamwona mwanamke wa ajabu. Kwa makelele Sara ghafla akawa amejikuta tena katika chumba namba 8 ambako alimuona tena yule roho ya Setsuko iko nyuma yake inalia, inamtafuta mtoto wake. Sara akaamka kutoka ndotoni. Aisee, binti alilia, haya mambo hayaelewi. Sasa baadaye Nida akawa anazungumza na baba yake Sara kwenye simu, kwa sababu baba yake Sara amekuwa mpati mtoto wake kwenye simu. Binti apokee simu na muda mwingi hapatikani. Nida akasema kwamba atamfikishia ujumbe atakapoenda nyumbani. Kweli Nida akaenda kumtembelea Sara sehemu alipokuwa anaishi, na mlinzi wa eneo hilo akawa amemuona binti akawa anaingia ndani, hakusema neno lolote. Binti alipoingia chumbani akamkuta Sara. Sara ana wasiwasi kweli, akawa amemuuliza Sara, ulikuwa wapi? Sara akasema nilikuwa hapa mbona muda wote. Nida akasema sio kweli, hujaonekana siku tatu. Binti akasema siku ya kwanza nilipokuja hapa hukuwepo, siku ya pili nimekuja tena sikukukuta, siku ya tatu sikuweza kabisa hata kukupata kwenye simu, ndipo nikaenda kukutafuta kule chuoni. Baada ya kukukosa nikawasiliana na baba yako, haukuwepo hapa kwa siku tatu, siku ya nne ndo tunakukuta leo huko hapa. Sara akasisitiza kwamba mbona mimi sijaondoka hapa, mbona mimi nilikuwa hapa na kusubiri wewe muda wote. Binti anashangaa siku tatu hau? Yaani kwa nini iwe siku tatu? Mtu analala usiku mmoja inakuwa amepotea siku tatu kivipi? Binti Sara akahisi kama anachanganyikiwa, amekwama kwenye ndoto mbaya, akaanza kujilaumu. Anasema kwamba yawezekana lilikuwa ni wazo baya kwenda kwenye ile hoteli. Kila siku sasa hizi imekuwa anarudi kwenye ile hoteli, kila akilala anarudi hapa, anarudi kwenye ile hoteli, mambo hayaeleweki. Anahisi kabisa anakuwa mwenda wazimu. Nida akawa amemfariji rafiki yake, akawa amemkumbatia. Sasa muda huo mlinzi wa hili jengo alikuwa anatazama kila kitu upande wa nje. Nida akawa amehisi kabisa kama kuna mtu alikuwa anamchungulia, lakini baada ya kutoka hakuna mtu eneo hilo. Baadaye tukio linaonyesha tena Sara ndani ya ile hoteli. Safari za kuelekea kwenye ile hoteli hazimkomi.
Akamwona mwanamke mmoja akiwa anasoma kitabu. Muda huo huo msichana mdogo alikuwa yuko busy anacheza kwenye ngazi. Akamwona tena mwanamke mwingine akiwa anakoroga kitu kwenye kikombe. Kisha akamwona mama yake akiwa anaingia katika chumba kingine. Sara alivyomfuata kwa nyuma akamuita mama akiwa na shughuli ya kumuona. Nida akawa amemwamsha kumtoa usingizini. Zara akaamka akiwa na hofu, akasema kwamba ni lazima warudi kwenye ile hoteli, kuna jambo anatakiwa kwenda kulitimiza. Sara akasema kwamba kuna jambo ni la lazima, lazima niende kulitimiza kule kwenye ile hoteli. Ehe, bado unaendelea kutazama si ndio? Like, comment, subscribe. Kwa ambao hamjanifollow kwenye WhatsApp channel, link huko kwenye comment hapo. Tuendelee. Basi safari ikaanza kurudi kwenye ile hoteli, lakini sasa ghafla gari lilikuwa limeharibikia karibu na makaburi. Nida akaamua kulikagua gari lake. Sara muda huo kasimama kwenye makaburi huko anatazama kama anatazama vivutio vya watalii. Nida akawa amemfuata akasema kwamba injini imepata joto kidogo, tunatakiwa kusubiria takriban kama dakika 15 hivi. Sara yeye hakuwa na wasiwasi kuhusiana na hilo jambo, akasema kwamba kwa nini watu wanasema kwamba makaburi ni sehemu ya kutisha wakati ndio sehemu ambayo ni tulivu zaidi kuliko yoyote hapa duniani. Nida akamwambia kwamba sio vizuri kuzungumzia hayo mazungumzo kulingana na mambo yote tuliyoyapitia, sio vizuri kabisa kuzungumzia tukiwa sehemu hii. Baadaye kweli safari ilikuwa imeendelea. Kweli wakawa wamefika kwenye ile hoteli, lakini baada ya kufika hapo wakapiga sana kengele, hakuna mapokezi yoyote au wala mhudumu yoyote kwenye ile eneo. Sara akamwambia Nida kwamba wewe endelea kumsubiri Indato hapa, mimi naenda kuchunguza huko ndani. Zara akaanza kusikia sauti ya mama yake ikiwa inamuita, akaamua kuifuata, akaifuata mpaka upande wa juu kwenye chumba namba 8 na akamuona mama yake akiwa amesimama mbele yake. Sara akawa anamuita mama. Mama alivyogeuka, Sara akawa ametabasamu kwa furaha, lakini ghafla mama yake akawa amegeuka kuwa mzimu wa mwana mama Setsuko yuko hapo. Sasa wakati haya mambo yanaendelea huku, wakati huo huo Nida alivyoona kama hamna mtu yoyote mapokezi hapo, akaanza kumtafuta Sara. Akiwa anamtafuta Sara akawa amefika katika chumba cha Fika. Fika akawa amemuuliza, wewe unatafuta nini hapa? Wewe na rafiki yako hamkupaswa kabisa kuwa hapa. Sasa kwenye hichi chumba mshikaji anaonekana ni mtu wa Sara sana. Binti kwenye kutazama tazama akaona kuna vipande vya magazeti vimebandikwa ukutani. Alivyovichunguza vizuri akaona vinaelezea vifo vilivyowahi kutokea kwenye hii hoteli, ikiwemo kifo cha msichana mdogo ambaye yeye Nida amekuwa akimuona huyu mtoto mara kwa mara. Ikabidi kumuuliza nini hasa kimetokea kwenye hii hoteli, nini ambacho nyinyi mnakificha kwenye hii hoteli? Fika akaeleza kwamba mimi niliwahi kumuonya Sara kutokuvaa zile bangili mkononi mwake, lakini hakuwahi kunisikiliza. Akaeleza kuwa kuna roho wengi sana mizimu kwenye hii hoteli, lakini sio wote wabaya, isipokuwa roho ya mtu mmoja tu, Setsuko, ile ni roho mbaya. Binti akauliza, ndio mzimu unaopatikana katika chumba namba 8? Fika akakubali ndio. Akasema kwamba kuna wanawake wengi sana wamekufa kwenye hii hoteli katika hicho hicho chumba, na wote waliokufa walikuwa wamevalia mapambo yenye sauti zenye kengele. Sauti hizo ndizo humuita mzimu huyo Setsuko. Nida akamsihi amsaidie rafiki yake Sara. Ghafla Indato akawa amefika hapo, akauliza mnafanya nini hapa? Wote ikabidi kuambatana wote kwa pamoja, wakaenda katika chumba namba 8. Walipofika huko wakaukuta mwili wa Sara akiwa amekufa katika hali ya kutisha sana. Huyu hajafa leo huyu. Baadaye taarifa zilipofika polisi wakafika na kuubeba huo mwili. Baada ya uchunguzi, taarifa zikatoka rasmi kwamba Sara alifariki takriban wiki moja iliyopita. Hili jambo lilikuwa limemvunja sana moyo Nida. Imewezekanaje mtu ameenda naye usiku huo huo na ambiwe kwamba amefariki wiki moja iliyopita? Wakati wa mahojiano polisi, Indato akaeleza kwamba Sara na Nida walipoingia katika hoteli kila kitu kilikuwa kawaida kabisa, lakini siku ya tatu alimuona Nida akiwa anaondoka hotelini hapo peke yake. Polisi akauliza kuhusiana na Sara, alienda wapi? Akasema kwamba yeye hajui chochote kilichotokea kwa sababu alipoingia katika chumba chao hakumuona Sara pale, chumba kilikuwa tupu. Upande wa Nida alipohojiwa, yeye majibu yake yakasisitiza kwamba yeye pamoja na Sara waliondoka pamoja usiku huo kutoka kwenye ile hoteli. Sara alikuwa hai kabisa. Polisi wakamwonyesha ushahidi wa kitaalamu. Ushahidi unaonyesha kwamba Sara alifariki siku 7, alifariki karibu wiki moja kabla ya haya mahojiano. Yaani kabla hata ya huo mwili kupatikana, Sara alikuwa amekwisha kufariki siku 7 zilizopita. Sasa mazungumzo ama simulizi anazozizungumza Nida haziingia akilini kabisa kwa askari. Walipomhoji mlinzi wa jengo la Sara, yeye pia akatoa ushahidi akasema kwamba siku ya tatu baada ya Sara kusafiri pamoja na Nida, Nida yeye peke yake ndiye aliyerejea kwenye ile nyumba. Pia aliwahi kuchungulia kwenye chumba cha Sara usiku mmoja, alimuona Nida akiwa amelala hapo kana kwamba yuko na rafiki yake eneo hilo, lakini ukweli alikuwa yeye peke yake eneo hilo. Baba yake Sara akaeleza kwamba yeye alikuwa hajui chochote mpaka ambapo alipewa taarifa na Nida kuhusiana na kupotea kwa mtoto wake Sara. Na baada ya kumuuliza Nida, Nida alimwambia kwamba Sara amepotea takriban siku 3. Fika naye baada ya kufika hapa akapigwa mahojiano, yeye akasema kwamba Nida alifika kwenye ile hoteli ghafla akidai kwamba Sara amepotea Na anahitaji msaada wake, akampeleka moja kwa moja katika chumba namba 8 kwenda kukagua. Polisi wakamuuliza Fika, unajua ni kwa nini aliomba hivyo? Fika akasema mimi sijui. Kisha polisi akamwambia kwamba Nida, hakuna mtu aliyethibitisha ushahidi wako kwamba uliondoka na Sara katika ile eneo, na hakuna mtu yoyote ambaye amethibitisha kwamba alikuona wewe ukiwa unaondoka na Sara katika ile hoteli. Nida akasema kwamba kila mtu amedanganya, yani hapa watu wote ni waongo. Polisi akasema kwamba labda kama unalosema hili ni kinyume chake, yani wewe ndio unatengeneza hadithi za uongo kudanganya watu wengine. Yawezekana umefanya hivi kwa sababu hauhitaji kuingizwa katika hatia ya mauaji ya Sara. Nida baada ya kusikia hili neno akaanza kuchekacheka, akasema kwamba kila mtu ameanza kuwa wazimu kwenye hii dunia. Akauliza, je, kuna mtu yoyote akakwambia kuhusiana na kitu kinaitwa Setsuko? Setsuko ndiye aliyemuua Sara. Polisi akawa amekasirika sana baada ya kusikia hii hoja, akawa amesimama na akawa ameondoka hilo eneo. Hii ikaonekana wazi kwamba Nida akili yake haikuwa riziki tena, akili ilikuwa imechanganyikiwa. Akili ilikuwa imechanganyikiwa kutokana na kifo cha rafiki yake. Basi binti ikabidi kupelekwa Mirembe, hospitali ya wagonjwa wa akili. Akili imeshaanza kucheza. Akiwa hospitalini hapo na wagonjwa wengine, binti anawazawaza tu muda wote. Akamuona Sara mbele yake. Sara akamwambia kwamba usiwe na huzuni rafiki yangu. Nida akamuuliza, wewe uko hai? Sara akasema ndiyo. Nida akasema kwamba unajua watu wote wananiita mwenda wazimu kwa sababu hawaamini kabisa kama wewe uko hai na wanafikiri kwamba mimi ndio niliokuua wewe. Akalia akasema kwamba hana uwezo wa kufanya hivyo kwa rafiki yake kipenzi kama Sara, watu wengine tu ndio wanaweza kufanya hivyo. Sara akajibu ni kweli, wao ndio waovu, sisi sio waovu. Ghafla ile roho ya yule mtoto akawa ametokea tena hapa pembeni akiwa anamuita Nida mama. Ndipo Nida akawa ametambua ukweli kwamba Sara tayari amekwisha kufariki dunia. Wakati huo huo muuguzi akawa ameangusha funguo zake chini. Nida alivyozichukua, ghafla akajikuta amerudi katika hoteli chumba namba 8. Akaanza kusikia tena sauti za kutisha zikiwa zinamzunguka. Kisha roho ya Setsuko ikawa imeonekana nyuma yake ikiita jina la Ayano, inatafutaga tu mtoto wake yenyewe, na tukio lilikuwa limeishia hapa. Tukio la mwisho kabisa tunamuona Ado akiwa ametembelea katika kaburi la Sara akisema kwamba hatimaye utakuwa pamoja na mama yako, tumaini langu utakuwa umepumzika kwa amani. Kamera ilivyoshuka chini ya kaburi ikaonyesha mwili wa Sara ukiwa ndani ya kaburi. Sara alikuwa amekwisha kufariki, lakini rafiki yake Nida ndiye ambaye alikuwa amekataa ukweli wa haya mambo. Filamu inaishia hapa. Tafadhali usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Swahilimaktaba, chimbo la wajanja.